Nipo na mwamba wangu mzee Zagalo. Huyu bwana sio ni mgeni sana, yupo ila tusema ni mambo tu ambayo ya kimaisha anayokuwa anapambana nayo na kuwa muda ni mchache, lakini leo hii nikaona mbona tetesi kelele nyingi au maongezi mengi watani wa jadi, kwa nini wanamsengenya, kwa nini wanapiga kelele nyingi kuhusiana na jezi, kuhusiana na goli la Mzize? Akasema bwana, niletee kitonge cha pesa, sitaki masiala, njoo nije niwapashe na niwaletee habari zinazohusiana Mzize na jezi zao za Yanga Africa. Tayari wameshazindua siku ya jana, zimetoka, lakini kuna minong'ono ya watu wanasema jezi zenyewe mbona kama ni mbaya, goli la Mzize, mbona goli la Mzize Pape Sakho alikuwepo, lakini kumbe ni Mtanzania wa kwanza kuleta ushindi wa kafu Tanzania. Pia ni mchezaji wa pili wa NBC akianza Pape Sakho wa Simba, ila Mzize anafuata. Nipo na Zagalo, tumsikilize maono yake, anaonaje na hilo. Habari bwana?
Salama, hali vipi?
Fresh, mambo anasemaje?
Mimi namshukuru Mwenyezi.
Siku nyingi kidogo mzee wenzangu.
Ndio pilika pilika za maisha.
Mambo mengi.
Alhamdulillah, ya kuchi kuna kucha. Madhali tumeonana, tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona upo na ujukuu kidogo, mambo mengine yanaendelea.
Ndio kama kawaida, si unajua ukilea lazima ulelewe.
Mimi nakubali. Tayari unapotengeza kitu kinakuja kitu, maanake familia inaongezeka.
Tupo na kajuku. Si tushalea afu ndo hao wanakuja kutuangalia baadaye.
Mimi nakubali. Mzee Zagalo, tuanze na hili hoja ya kwetu ya kwanza kuhusiana na Mzize jana kutambulisha kama goli lake la goli bora la msimu 24-25. Unazungumzaje tuzo ile ya Mzize aliyopata ambayo kwanza ni tuzo ya kwanza kuja ndani ya Tanzania. Pia ni mchezaji wa kwanza wa Tanzania kuleta tuzo ya CAF, si ndio?
Ndio.
Unaizungumziaje kwanza tuzo aliyoipata mchezaji wako pendwa Clement Mzize?
Mimi nashukuru sana kwa sababu pambanuko kwa Clement Mzize kutokana na juhudi binafsi za Dar es Salaam Yanga Africa.
Ndio.
Walikomtoa kwenye kujenga huko tofali na nini kwenye ubodaboda, akamwambia wewe fani ya muziki haikufai, fani yako hii. Na leo hii Clement Mzize hajaitangaza Yanga, ameitangaza Tanzania, kwa sababu kuchukua tunzo ya kafu sio kitu cha mchezo.
Ndio. Sawa sawa. Sahihi.
Na ndio maana wenzetu walishangilia sana miaka iliyopita, japokuwa amechukua mtu mbaki na tofauti na Mtanzania, na iwe hawezi kumfurahia ile kitu ya unapigwa bao 2-2 ile, baada ya Pacome Zouzoua alokuja kuua mwingine nani?
Tofauti na Mtanzania. Lakini
Clement Mzize ndo alokata mzizi wa fitina, yani ndo ameua yale matumaini.
kwa hiyo maneno mengi yanatokana sababu
Maneno yote yanakuja kwamba mbaya wako aliyekuumiza inakuwaje umpe credit? Siko kwa ubaya, hapana.
ila mioyo kidogo alikuadhibu huyo.
Mioyo inauma, atuadhibu huyu, alafu wa hapa hapa leo tena tumna, haiwezekani.
Kwa nini tumsafie? Kizama chake
Moyo unauma, yani jicho linakubali lakini moyo na nafsi ni kichaka bwana.
unauma. Na ndio maana wanasema mbona sisi tayari tulishapita huko, kumbe wana
Mlipita kwa yupi? Kwa yupi?
wapi sasa?
Alipeleka kwao, aliweka hapa, alipeleka kwao, sio
Lakini kaiheshimisha pia klabu yake ya Simba Sports Club.
klabu ya hivi. Tunapomchukulia mtu kama Clement Mzize Mtanzania, alafu yani ana credit zote, yani alivyoipata tunzo kaitazama kaitangaza Yanga Afrika, kaitangaza Yanga Afrika wapi?
Ndio. Sawa sawa. Ndio.
Tanzania. Ni nani Mtanzania?
Ndio.
Ili waone alionaje kuliko na Papi Sakho, nikawa na mtu sawa na mtu ambaye alifanya nini? Alopita.
Pita njia.
Sawa na Yanga kipindi cha miaka ya nyuma walikuwa wanajivunia nani? Papi Nonda Shabani.
Ndio, ndio.
Lakini laiti kama ingekuwa mambo yale ameyafanya mtu, yani tuchukulie kama vile Juma Abduli, umeona bwana, au Paulo John Masanja, wale watu wa nyuma kidogo watakuwa wananielewa, au kama vile tu angekuwa amefanya Kenneth Pius Mkapa, yani ule umaarufu wake ungekuwaje
Ni Mtanzania. Ndio, ndio. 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 Sawa sawa. Ingekuwa ni zaidi ya ile mlichokifanya hapo.
ya zaidi yani, kwa sababu kwanza ni mzawa, alafu mbili yuko kwenye klabu yako.
Tanzania.
Papi Sakho ni mtu ambaye tunasema kama vile alikuwa ameangukia tu, kwa sababu unaweza ukapata mchezaji mzuri, haijalishi. Labda tuwachukulie mfano mdogo, pale Uingereza kulikuwa na mtu mmoja anaitwa Teddy Sheringham. Aligombana na kocha wake kule Tottenham Hotspur kitu kama hiki.
Ndio.
Akaja akamwambia Sir Alex Ferguson, bwana naomba unipe nafasi niweze kufanya nini? Nicheze hapa.
Sawa sawa.
Ferguson akamwamini akampa nafasi.
Ndio.
Na siku alivyomfunyia baada ya kumpa makombe matatu, alimuuliza, alimwambia bwana nimekuja ulinipa nafasi lakini leo nimekuja kurudisha heshima yako mzee, narudi kule kwenye timu yangu. Alimuuliza kwani kitu gani umekosa ama nini unataka nikufanyie? Alimwambia mzee, nashukuru nilikuja kukuomba ukanikubalia na nimekuja kukuletea hili kwa sababu mimi nilitoka kule kutokana na mtu ambaye kocha aliyokuja kwenye timu yangu, mimi na yeye tulikuwa vitu viwili tofauti, lakini nina timu ninayoipenda katika nafsi yangu, kwa hiyo bado narudi kule Tottenham Hotspur kwenda kuitumikia timu yangu pendwa katika nafsi.
Ndani. Ni ile. Narudi. Sawa.
Ferguson alimwambia Sema unachotaka, akamwambia sina ninachokihitaji.
Ila nahitaji nirudi.
Ninachohitaji ridhaa yako tu, uridhie kama ulivyonipa nafasi na kuitumikia Manchester United.
Ndio.
Leo naomba unipe nafasi ya kuridhia nirudi katika timu yangu ya Tottenham Hotspur. Ferguson akawa hana jinsi.
Hakuna kipingamizi.
Kwa sababu ya nini? Kule ndo alikuja kuomba ridhaa kwa sababu Sasa hii lazima iwe hivyo.
Na mapenzi yake yalikuwa yapo kule.
Atakayechukia ndo unajua muono tu. Lakini ni ujinga kwa sababu Clement Mzize ni mzawa na ameitangaza Tanzania.
Ni Mtanzania. Maana kile tuzo imekuja na tayari kuna sifa iko kwa Tanzania, kuna mchezaji katoka au kaleta tuzo kupitia mashindano.
Imekuja Tanzania, iko nje kwa na haitofutika. Sasa
Lakini wanasema hakwenda, huenda pengine kama ile tuzo yenyewe alivyopewa, kama mwenyewe alikuwa wanashangaa baadhi, hakwenda kuichukua yeye mwenyewe.
hakwenda kivipi? Si anaumwa? Si anaumwa? Kwani kuumwa hakufahamiki?
Wanasema nani katoka Uingereza? Hakimu. Ashraf Hakim katoka Uingereza, lakini katoka Ufaransa kuja kuichukua tuzo yake.
Sawa.
Au kwa vile mashindano yamefanyika pale nyumbani kwake ndani ya Morocco.
Sawa. Mashindano yamefanyika wapi? Sasa kumbe anafanya yeye kaja nyumbani tu. Lakini yeye anatakiwa aandae kwenda huko na kwenda kule. Na afya yake watu wote wanajua kwamba ametoka kufanya nini?
Kwenda huko.
Operation.
Sawa sawa.
Unasemaje? Daktari kamwambiaje? Sababu unaweza ukaona kama unatembea tu kawaida, lakini kitendo cha kukaa kwenye ndege na ule mguu ambao umefanya operation unauathiri namna moja ama nyingine.
Ni safari kubwa. Zagalo, goli liliona TP Mazembe dhidi ya Yanga Africa.
Unauliza.
Kwanza unalizungumzia ile goli la Clement Mzize mpaka anafia kuchukua wachezaji zaidi ya watano kaweza kuwashusha kwenda kuchukua yeye.
Hawajakosea. Hawajakosea.
Ni ya?
Ile kitu fastantiki kabisa. Yaani ile unaenda benki, ninafikiri benki ngumu ya mikopo ni DCB. Basi ile kienda kupeleka lile, sio unaombea mkopo, yani wanakupa alafu riba wanakuambia panga mwenyewe.
Unaombea pesa?
Yaani hela ya kurudisha ile panga mwenyewe, unarudisha vipi?
Kweli Zagalo?
Mimi ndo nakwambia hivyo.
Eh?
Huwezi kupata tena hiyo. Sasa mpaka kafu wanakubali. Wewe nani unapinga?
Sio kwa vile ndo kule kuna mkubwa kule kiongozi wana rais. Kwenda akaambia oya.
Kama kiongozi si angekuwa wanapata Simba kila siku, Bablas alikuwa kule kwenye kamati mpaka juzi katemwa.
Sasa yeye ndio ngazi kubwa. Yeye ndo mtu mzito sasa hivi.
Kwa hiyo ndo
Makombe yote pale yeye, vilabu vyote ndo mwenye sauti.
unajua mara nyingi sana sisi tulivyo hatutazamagi wapi tumeangukia. Yaani hatutizami tumepojikwaa. Tunaangalia pale tulipoangukia. Kila siku unapalaumu pale ulipoangukia bila kuangalia ulipojikwaa.
Ulipoanzia chanzo chenye cha
Kwanza angalia nini imetoka. Ule goli umeliona, umelifuatilia vizuri ilivyo.
kulia na nimeliona. Na limepigwa kwenye engo kabisa, halijakaa katikati, piga kama kwenye kona na limenyoka.
Umeliona lianza kwanza ile yani jinsi lilivyotoka afu alivyovutwa yule mtu umeliona vipi sasa? Sasa huwezi kubahatisha vitu kama vile. Siku zote wanasema mnyonge mnyongeni, mpeni
Haki yake. Kwa hiyo haki Mzize kupewa.
haki.
Tuje hii point mzee Mr. Zagalo. Jana mmezindua jezi. Umeuona kwanza uzi wako?
Uzi mpya ya wa kimataifa.
Unaitwa uzi mpya wa kimataifa. Unaozungumziaje? Maana kuna minong'ono kidogo anasema, mbona umefananisha na jezi kama viroba vya sukari vile vya Kagera Sugar?
Inawezekana kwa muono wao hivi siku zote
Wewe sasa muone wako unasemaje kuhusiana na jezi zako kwanza ya away, ya home pamoja na ile third kit?
ndio zipo tayari nitakuwa jezi nzuri
Ubora wake wewe binafsi unaizungumziaje zile jezi walizozitoa?
na ndio maana wa kimataifa.
Wanasema kama kwenye ule uhalisia wa Yanga wanaanza kutoa haziji kama zile jezi ambao walizozitarajia.
Sisi tunaangalia namna gani ilivyo, kwa sababu hata hao wanaepiga kelele sasa hivi wana jezi za zambarau.
Ya?
Wana jezi za zambarau.
Wana jezi za zambarau?
Hamjaziona?
Bado.
Aha. Wana jezi za zambarau, vijola, maana unajua kuna jezi na vijola. Wametengeneza vijola vya vile vimeandikwa mbali.
Kwa hiyo Simba wametengeza vijola.
Hivi ndio vile ndio ule ndio mfumo wao. Hebu niambie hasa uhalisia wa jezi. Kama Simba waliwahi kutengeneza jezi mwaka gani?
Si ndio hiyo wanasema uzi waliotengeza 24 25 hauwezi kufanana na
Yaani kijola kinazinduliwa leo Arusha, kesho nakikuta mwana mtoti kule mwana Lugatu kimetandikwa kwenye mikorosho kinauzwa. Kweli? Yaani watu wanapata tabu jezi kuzituma kwa ndege, alafu leo unaenda kuzikuta zimetumwa kwenye mikorosho, mwana mtoti ndani, unaenda kule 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 Kigamboni kule wapi kule wanaita kule. Wewe nani kule? Jezi unaweza ukipata kwa siku moja leo, uipate kesho, uipate Kibugumo.
sasa Zagalo. Hizo kibugumo zilifikaje na wakati zile jezi zilitoka kimataifa na zimetoka mbali?
Ndio maana nikakwambia sasa.
Mzabuni mwenyewe ametoa jezi ambazo zimekuwa hazifanani, hazina mfano kwa timu yoyote.
Ni kweli vijola havifanani ila jezi zinafanana. Ukichukua jezi utaambiwa hii waliwahi kutoa Manchester mwaka fulani, hii waliwahi kutoa Barcelona, ndio linakuwa jezi.
Kwa hiyo Simba ametoa vile vijola.
Ambavyo havifanani. Funga sare tucheze mwanetu. Hawajawahi kutengeneza jezi Simba.
Eh?
Sijawahi kuona mimi.
Kwa hiyo kuna mbele ya masa walikuwa wanahamasisha nini?
Ama sasa unajua kuna watu Leo hii mimi nataka kugombea ubunge, lakini namna ya kuzungumza siwezi. Nakupa shavu wewe. Hujaliona hilo?
Inawezekana.
Waliogombea ubunge ndo walikuwa wanajitangaza wenyewe.
Yaani atoke mpambe pembeni ndo ende
Aje kumtangaza mtu, mmemuona huyu, huyu anatufaa sana, huyu yuko hivi, huyu lakini mwenyewe kuelezea hawezi. Sasa inategemea mara mbili, anajijua udhaifu wake ama hana uwezo huo.
ama
Sasa watokee watu waje wampambe, lakini Dar es Salaam Young Africa inapamba mwenyewe, na nafikiri jezi zake wewe mwenyewe unaona zinauzwa paka nje ya nchi. Sisi hatupati shida, sijui tutengeneze jezi, hazina shida, hauna baya.
zimenyoka. Huna baya kwa pale. Umlaumu msikilizaji.
Mimi sina wa kumlaumu. Yaani niko credit vibaya mno, ila tunasikitika kidogo kwa sababu nimetoka kwenye mazingira ya kuumwa kimwili, ndio ile jezi nimeikosa, lakini inshallah sidhani kama inaweza ikamaliza mwezi huu bila kuipata.
Na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu jezi itapatikana.
Yani inshallah utaikuta ya kimataifa, haina shida.
Nikija tena kabla ya hii mechi na imani nitakukuta na uzi mpya wa kimataifa umeutimia.
Na mimi sina mbambamba. Mimi ndo mtaalamu wa kununua jezi za yani lazima uwe na kadi kama mwanachama, lazima uwe na kadi, kadi ilipiwe, lazima ununue jezi kwa ajili ya kuisupport klabu yako na uwanjani uende.
Ndio. Ndio. Zagalo vyote tumekamilisha.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kadi yangu iko hai tena, sio kadi ya na kadi mbili nimetengeneza, kadi ya wanachama na kadi ya NMB kutumia Dar es Salaam Yanga Afrika.
Unalipia hapa. Kadi ya wanachama ile ya Yanga. Nakubali.
Na ndio maana niko mwenye mimi sio labda mtu yule wa kubahatisha bahatisha halisi yani ndio hivyo.
Wewe ni mwanachama sahihi katika tawi la Valentine ndani ya Mchikichini hapa.
Na sio wewe tu, shai kupata mialiko ya kina Ahmed Mvula, kina nani Skawambwa, na picha nazo tuliitwa kuna mara mbili.
Ndio.
Mara ya kwanza tuliitwa na jirani zetu wale kule bondeni waliandika wa kwanza, sisi tukaenda kuwauliza
Lile tawi la Simba, lile la kwanza sisi lile la pili.
tukawauliza lile sio tawi, godown, kwa sababu lile huwa linafunguliwa kwa matokeo kama unavyoona godown la korosho linafunguliwa msimu huu na linakuja kufunguliwa tena.
Sijaelewa hapo Zagalo. Hebu rudia kwanza lile.
Kuna tawi na godown. Tawi de ile utalikuta liko wazi, nafikiri wewe umelikuta hapa.
Liko open. Sawa. Ndio.
Kuna mpira leo liko, hilo ndo tawi la mpira.
Hapana, nimelikuta liko wazi. Wazi. Tena nimekushtukiza, hata sikutaka kukwambia kama Zagalo unakuja kwenye tawi lako. Ila nimekuta liko open.
Lakini umelikuta tawi liko wazi na liko free, sawa. Watu wameenda kwenye mihangaiko, baadaye ukija utakuta wako kama kawaida, wanajadiliana, wanafanyaje, tunafanyaje, wangapi wanakwenda Zanzibar, nani na nani amelosi, tumkampani aende. Hilo ndo tawi.
Na lile
Sasa kuna godown lile la upande wa pili, lile ni godown linafunguliwa kwa matukio maalumu, kama siku ya Jumapili wataitana kama kikundi cha ngoma, wakienda kumaliza, wakirudi ngoma wanatupia ndani, biashara unatafuta tena ngoma mpaka upate mwaliko wa shughuli.
kwa wakati kwanza lile imeisha.
Lakini hili ni tawi liko open, linafungwa saa 5 usiku.
Muda wote liko open.
Saa 5 usiku linafungwa na saa 1 asubuhi linafunguliwa, liko open.
Linafunguliwa.
Pita hapa utalikuta hili tawi.
Mimi nimeliona, nimefika hapa Zagalo nakuta toka nimefika nakuta open muda wote, hadi nikawa nashangaa, mbona hili tawi muda wote liko wazi na kila kitu kimekamilika.
Na ndo open ndo tawi. Sasa uachane na godown. Kuna tawi na godown.
Kwa hiyo kule wakali kwanza kuna godown kule.
Godown la kuhifadhia. Godown la kuhifadhia lile.
Bwana.
Kama sasa hivi msimu watapaka paka rangi, watachora, watafanyaje, wakigongwa wale pap, kwa sababu unajua hata slogan zao nafikiri unazikumbuka. Walikuwa wanakujaga na slogan zao zile za usemi wa kike zile. Yeah.
Sehemu gani tena wewe?
Asi walikuja wale na ukuta wa Yeriko, watu wakazima umeme, geti likabaki wazi, watu wakaenda nje ndani.
Ile ile wafumua.
Umeona bwana? Wakaja na nyingine ubaya ubwela, tukamwambia msemo wa kike tafsiri yake mnajua, mtakuja kumia.
Nitakuja kuambia.
Wakapigwa tena nje ndani, limekwisha. Tunasikiliza slogan ya mwaka huu, wamekuja nguvu moja.
Sasa hivi sio nakwambia bado wanaendelea nguvu moja.
Hadi siku zote nguvu moja.
Alafu slogan ile, slogan ya pili wamesema slogan tu
Nguvu moja.
nguvu moja, ubaya ubwela namba 2.
Yaani ubaya ubwela namba 2. Basi atakuja na namba 3 shangazi, sababu namba 2 si Amina, wewe namba 3 shangazi.
Wameendeleza. Namba 2
Namba 2 Amina, namba 3 shangazi, ndio ubaya ubwela. Sisi tunawajua vizuri hao.
Zagalo tarehe 22 siku ya Jumamosi Novemba.
Insha Allah Mwenyezi Mungu akijalia salama,
Yanga Afrika yuko pale Zanzibar Amani Complex.
Amani Stadium. Ya.
Amehamishia kule mechi yake dhidi ya Farabat.
Ndio. Ndio.
Kwanza unaizungumziaje mechi hii na kwa nini kwanza Yanga amehama huku uwanja wa Benjamin William Mkapa amemwachia mtani yeye kama yeye kaupeleka kule mchezo?
Sisi hii ndio maana ikaitwa Dar es Salaam Yanga African.
Unauzungumziaje kwanza hiyo? Afrika nzima.
Maana yake ni Afrika ni ya Yanga. Yeah, sio watu walikuwa wanasema wanacheza Kulwa na Doto, siku walivyokuwa wanacheza na Mamelodi Sundowns na Sandawana au kuona ile mbungi.
Sawa.
Watu walijua hii ni A na B, Kulwa na Doto yote ni East Africa.
Ni moja.
Ni moja. Kwa hiyo sisi kwenda Zanzibar sio kitu kigeni na sio kitu kikubwa sana cha kuwa story kwa mtu mdomoni. Ni kukosa tu jukumu la kufanya, ukaona sasa nianze kufanya jambo hili. Kwa sababu Zanzibar sisi tumekwenda mechi na Singida United.
Mlienda kucheza kule finali ile FA.
Tumecheza FA eh?
Ndio.
Kabla hapo ligi.
Mlienda kucheza kule.
Sawa eh?
Ndio.
Au sio uwanja ule?
Mlichezea uwanja ule.
Mbona haikuwepo dauti? Au dauti ipo kwa sababu ya hili?
Ili wanalizungumzia sana kwa sababu mtani wako alienda kucheza kule dhidi ya Berkane. Amefungwa na kombe akaliacha. Je, kama yeye kashindwa unaweza kwenda kumfumua kule Faraba?
Kwani yeye nani? Mpaka useme kama yeye wa kimataifa, sisi na yeye finali nani kaianzisha?
Wanamuita yeye kimataifa. Wao wanasema walishaanza toka nyuma.
Mwaka gani?
1900 huko na 90 nao.
Sio kweli.
Walishaanza wao hii mara ya pili.
Sio. Maji haachi kutapatapa.
Mfamaji
Haachi kutapatapa.
kaka alitoka kule, kimataifa alitolewa kule na ubingwa ameuacha.
Hivi
Wewe umevuka maji umekwenda.
tuulizane swali la msingi.
Pointi tatu tazipata?
Tuulizane swali la msingi. Kumbukumbu wote nyinyi mnazijua.
Ndio.
Yanga Afrika katika kucheza kwake fainali ilitokeaje mpaka kufikia hatua kwenda fainali kule ya kimataifa?
Ile ya kimataifa, ile ya shirikisho.
Alianzia klabu bingwa, akaenda kutoa klabu bingwa zingine zilizotoka shirikisho, zilizotoka klabu bingwa wengine, akaingia shirikisho.
Alianza klabu bingwa. Na wale kutoka klabu bingwa wakakutana shirikisho.
Wakakutana shirikisho.
Ndio.
Lakini yeye akafika kule ni shirikisho kwa shirikisho.
Sawa sawa.
Yaani kule nyumbani tunasema pipa na mfuniko.
Pipa?
Na mfuniko.
Kivipi hapo?
Yaani kimtaa wanasema mijusi kwa mijusi walikuwa wanakata na mikia. Wale wote ni shirikisho watupu. Kwani leo hii unavyomsikia wanacheza klabu bingwa, bingwa wa kombe gani?
Ili klabu bingwa shirikisho.
Wao wanacheza klabu bingwa. Ni mabingwa wa kombe gani?
Wa Simba hawajachukua bingwa kombe lolote.
Mabingwa wa kombe gani? Utamaduni tu ule.
Hawajaweza kuchukua kombe lolote, ila kwa vile walicheza kombe la shirikisho finali na wameshika nafasi ya pili NBC, wameenda kucheza shirikisho.
Lakini ile wameenda kucheza klabu bingwa.
Klabu bingwa.
Sasa hiyo isikupe shida. Kuna sheria na kanuni. Sheria zinakuwa za nchi ama za FIFA na kanuni zinakuwa za nchi zenyewe. Sawa eh? Kwa hiyo ile ni sheria ambayo ipo tu, kama yeye kashangukia pua, mbebeni mbebeni, na yeye huyo anashiriki klabu bingwa. Lakini ukimwambia nitajie ubingwa uliochukua wewe wa NBC haujui, CRDB haujui, ngao ya hisani haijui, ukimwambia Azam Federation yani ubingwa wowote hana.
Hawana.
Yani yeye yupo yupo tu. Yani kabebwa bebwa tu kama kiroba yani.
Sasa wewe tarehe 22 unapindua matokeo?
Mimi
Pointi tatu natoka nazo.
kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah naamini mimi nawafunga Rabati.
Mzinze majeruhi.
Sio issue. Tumesajili wachezaji 30.
Ndio.
Clement Mzize anaumwa. Yao kwa Stola
Amepona lakini hawezi kucheza hadi mwezi ujao.
mpaka mwezi naye bado utasema na nini?
Bado hayuko sawa.
Sio huyo tu. Mudathiri haya juzi naye ametoka.
Majeruhi.
Lakini wapo wengine.
Shaka linalotia Yanga. Yanga ile iliyocheza na Mamelodi, Yanga ile iliyocheza na USM Alger shirikisho, sio Yanga hii, kwa sababu kuna watu pale kama watatu wa pungufu.
Ndio. Ndio. Aha.
Ukiangalia wa kwanza Aziz Ki hayupo, Khalid Aucho hayupo.
Hayupo. Ndio.
Hivi ndio vilikuwa vitu ambavyo kwenu nyinyi sasa niseme kama ni ilizi ya wanayanga.
Ndio. Ndio. Aha.
Anapokuwa Aziz Ki, Yanga imekaa kwenye njia. Anapokuwa Khalid Aucho, katikati pametengezwa.
Ndio. Ndio.
Sasa Barakonte toka amefika sio yule mliokuwa mmemtarajia.
Ndio. Ndio.
Je, mtatoka?
Mimi niwaondoe shaka wana Yanga Afrika. Mmoja wapo mimi mwenyewe nikijaliwa nitakuwepo Zanzibar, na wao wajichange tukakutane Amaan Stadium, Machinga Complex pale.
Ndio. Ndio.
Tutaenda kupata matokeo ambayo yatawashangaza watu.
Tarehe 22
Tarehe 22 tutaenda kupata matokeo ambayo yatakawashangaza watu, kwa sababu kama mnakumbukumbu vizuri, wakati tunacheza na Mamelodi Sundowns, Khalid Aucho hakuwepo.
yatakayowashangaza. Ndio. Alishika nafasi yake. Ndio hakucheza. Halidi hakuwepo, ni kweli hakucheza, ni kweli.
Ni kweli eh?
Pale kati naona alikaa Mkude.
Duke.
Duke Abuye, Duke Abuye. Yeah, Duke Abuye.
Umeelewa vizuri eh?
Sawa sawa. Alafu kule pembeni alikuwa Mkude mwenyewe alikuwa anapambania kombe.
Basi haina shida. Mimi nawaamini wachezaji wote. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu katika kuniweka mimi kwa mtu wa kupenda Dar es Salaam Yanga Afrika. Alafu Akamleta mtu kama Engineer Hersi Said.
Ndio.
Yaani unaweza tukasema ni lulu ya soka ya Afrika, ya soka la Afrika, mtu mwenye maono ya mbali ya soka la Kitanzania, soka la Afrika.
Ruru. Ndio.
Hivi leo unajua ana cheo gani CAF?
Kafu. Yes, ndio mwenyekiti wa vilabu vyote Afrika.
Leo mwenyekiti.
Wa vilabu vyote Afrika. Pia ni mjumbe wa vilabu vyote FIFA.
Sasa lulu kama hiyo inaangukia Yanga Afrika, wewe unasemaje? Yaani swala la kujiponga, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu ametupa tunu kama hiyo. Na ndio maana wao wanalia sana. Yaani hayo yote hayo wivu
Naamini kiongozi bora na matokeo bora yana.
yatapatikana.
Yanga anachukua pointi 3
Shaka sina. Yaani moyo wangu burudani kama nimetoka kunywa juisi ya matunda ya baridi. Burudani kabisa.
kabisa.
Kabisa, yani sina shaka na hilo.
Tarehe 22, tarehe 23 Sultani nakuja nani Zagaro, natakiwa nije hapa.
Na Mungu akijalia salama, njoo hapa utanikuta biidhinillahi na utakuja kuniambia hapa. Matokeo yanapatikana.
Neno la mwisho kwa mashabiki zako pamoja na tawi lako la Valentine hapa Mchikichini, una lipi la kuambia hususani kuelekea katika mchezo wa FAR Rabat dhidi ya Yanga pale Amani Complex?
Mimi nawaambia wasiwe na mashaka, waondoe hofu, kwa sababu kwanza siku zote mwanaume anatakiwa awe mwenye kujiamini, na msio mnapambania tu kama wale upande wa pili, chichi timu kubwa, chichi timu kubwa, lakini akiambiwa umepangwa na mtu fulani analia.
Ndio.
Unataka upangwe na nani? Unataka upangwe na nani?
Anasema kundi lenu nini la moto?
Na ndo kundi la wanamume la mabingwa watupu.
Eh?
Yaani kundi la kiume la mabingwa watupu.
Sasa inaonekana pale Yanga kama unbeaten.
Ya, hiyo ndo.
Underdog pale wote atakuwa anapigwa pale, underdog ni Yanga, wengine wote wakubwa.
Kwani unajua katika kufuzu kabla ya kuingia robo, kabla ya kuingia makundi, si nilifungwa goli moja Malawi na Seka.
Hapo kuingia makundi. Ndio na wale zidi ya Striker, Silver Striker. Mlifungwa goli.
Lakini kwa wale watu wasiojua soka walisemaje?
Yanga imetoka.
Yanga.
Imeishia hapo.
Na hii ndo kawaida ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Unamkumbuka mtu mmoja anaitwa Muchachu?
Muchachu.
Unamkumbuka eh? Mwaka mmoja Azam ilienda kufia kwa APR Rwanda. Yanga ilitoka sare hapa, ikabidi iende ikarudiane na Mbabane Swallows. Unaikumbuka vizuri eh? Kule ndo tulikomtoa Papi Kabamba Shishimbi kule.
Ndio. Kama mzee wa Rasta.
Unakumbuka vizuri eh? Basi Yanga Afrika wakaambiwa nyinyi tena ndo mmekwisha.
Imeishia hapa.
Nyinyi tena. Muchachu anasema labda watokee mabuda, yani wale marehemu wa Kihindi wa zamani ndo waje kuiombea Yanga iweze kufaulu, ifanyiwe maombi, lakini Yanga kushinei imekwisha.
Yaani ifanyiwe maombi.
Lakini sisi tunayejua Dar es Salaam Yanga Afrika na mpira unadunda, tukawaambia sisi tunakwenda, tukaenda kumpiga Mbabane Swallows bao 1-0 pale nyumbani kwake.
Ndio. Sawa sawa.
Papi Baba Shishimbi akasema mazali kidume kaja kumpiga mtu mbele ya mkewe na familia. Hawa ndo vidume wa kuungana nao. Umeelewa vizuri eh?
Ndio.
Na wao wakaja hapa kwa sababu walitoa sare na Udisongo, wakaja hapa, wakaja wakaanza kugongwa wao. Dakika zinakwenda hewe hewe, Mungu bahati, wakaja kuchomoa maji ya jioni.
Jioni kabisa wanachomoa goli lao moja.
Hoi, wanafika nchi ya ahadi, hawajui kinachoendelea, wanafikia jikoni, pepo imewatoka.
Hali mbaya.
Hali mbaya. Kwa hiyo mimi siwezi kuwapinga, maana mdomo mali yao na hawalipii vati.
Ni kweli.
Wapo walioahidi, waache waahidi. Lakini sisi tunaoijua Yanga Afrika tunaamini Labati anakuja kuchezea kibao pale na tunachukua pointi 3. Shaka hamna.
Mnaanza kuzichukua nyumbani.
Tunaanza kuchukua nyumbani, tunakusanya nyumbani.
Bwana, mimi nashukuru sana Zagaro. Bwana, hii ni Chapesa Media. Tupo mitaa ya tawi la Valentine lipo hapa Mchikichini, mtaa wa Mbagala. Tumekuja kwa Mr. Zagaro kuweza kuongea hususan mechi yake ya Yanga Africa dhidi ya FAR Rabat siku ya tarehe 22 pale Amani Complex. Yeye anasema wana Yanga msiwe na shaka kuhusiana na mechi inaenda kufanyika tarehe 22. Msiwe na shaka na msiwe na hofu. Nini kitatokea? Pointi 3 zinafuatwa pale Anaamini na anaiamini Yanga yake, japokuwa minong'ono misemo ni mingi, lakini kwake yeye hana shaka. Hatuna la ziada, tukutane tena siku ya tarehe 23, tunamfuata huyu Zagalo baada ya mechi kuisha. Asanteni sana.